Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na mahojiano hapo ukumbini, na hivi ndivyo ambavyo ibada ya leo Jumamosi imetamatika. Tunakutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Elizabeth kutokea Imbaseni.
Elizabeth kutokea Imbaseni. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada. Ni kwa namna gani umevuka na kuamini kwamba maadui zako wote umewasomba na maji?
Cha kwanza namshukuru Mungu, nimepitia mapito mengi sana, lakini naamini kwa siku ya leo maadui zangu leo wanaenda kwenda na maji.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Maadui zako na kwenda na maji. Na Jumanne umejiandaa kwa ajili ya kuja kupewa nafasi yako, kile kiti chako shetani ambacho alikuwa amekimiliki.
Ndiyo.
Na kongamano ni tarehe 24, zimesalia siku chache kuelekea kongamano. Umejipangaje kutokea huko Imbaseni?
Kiukweli nimejipanga kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo.
Waalike watu watatu kutokea unapotokea kuweza kuhudhuria kongamano hilo siku ya tarehe 24.
Napenda kumwalika kakaangu akiwa Moshi, napenda kumwalika shangazi yangu akiwa Kia, napenda kumwalika mjomba wangu akiwa Mianzini.
Ndio.
Wote nawakaribisha katika huduma ya ukombozi.
Asante, ubarikiwe. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo bado tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja na mahojiano hapo ukumbini.
Usiku tunashinda tulifunga kabisa, tunashinda mpaka pale ndipo amani ya Yesu iwe
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
nawe Mtanzania, unanisikiliza, kutoka nje
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Agnes, natokea Maji ya Chai.
ndani na nje yetu ya Tanzania, hususan wale wanaofuatilia kupitia ubora SDA Chapter pamoja na maeneo jirani wanaofuatilia huduma kwa vipindi.
Agnes kutokea Maji ya Chai. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada namna hii. Ni kwa namna gani unaona Mungu amekwenda kukuvusha na maadui zako umewasomba na maji?
Nikwambie kwamba sisi kama Media hatuna la ziada, tunaomba
Amina, namshukuru Mungu maana nakwenda kupokea na nimeshapokea.
Na umeshapokea.
Mungu wa huduma ya ukombozi.
Amina.
Kongamano ni tarehe 24, zimesalia siku chache.
Na pia siku ya Jumatatu tutakuwa live kwa watumishi wa Mungu tutakuwa sasa za usiku
Umejipangaje kuhusiana na kongamano hili wewe pamoja na familia yako?
Nimejipanga kupokea uponyaji kwa jina la Yesu.
mpaka saa 12 usiku. Kwa Mungu tuweze kuwekeza kwa Nikwambie kwamba
Waalike watu watatu katika kongamano hilo waweze kujiandaa kwa ajili ya kongamano.
Namwalika Mama Vivi kutoka Maji ya Chai.
mimi sina ziada, Yesu tutunze tena.
Namwalika na Happy Nko kutoka Maji ya Chai.
Ndio.
Namwalika na wifi yangu kutoka Singida, atapokea kwa njia ya redio.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Amina. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo Jumamosi, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo Jumamosi.
Na kusema kwamba basi tuandae mali yetu kwa ajili ya kwenda kuwapeleka maadui zetu kule
Tunakutana hapa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
nyumbani kwa Mungu wetu.
Amina. Unaitwa nani kutokea wapi?
Na pia Jumatatu mtandaoni kupitia
Naitwa Neema Urio kutoka Katiti.
Neema Urio kutokea Katiti.
www.sdacom.online tuwapeleke na maji.
Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada namna hii. Ni kwa kiwango gani umevuka na umewasafirisha wale watesi wako kwa maji siku ya leo?
Haijalishi una pesa kwa muda gani, usihesabu vile ambavyo una pesa. Beba majina zako, beba kila kitu kinachosema adui zako,
Yaani naamini ya kuwa kitakachoenda kutokea ni Mungu mwenyewe anajua, na nitaenda kushuhudia kwa macho yangu
Ndio, ndio.
usifikiri kwamba utakuwa vijana wako mteule
mwenyewe kwa kile kitakachokuwa kimetokea mbele yangu. Leo watagombana na kupigana na kuhama
Ndio, ndio.
Usifikiri kwamba utakuwa
kabisa, na wengine hata kufa
Ndio, ndio.
vijana mama
kabisa kabisa.
Hata kufa kabisa.
Kwamba lakini lakini ninapenda kukusikiliza maadui hawa kwenye
Kongamano linakaribia, kongamano la kutokomeza matatizo yote sugu. Umejiandaje juu ya kongamano hilo?
Nimejiandaa vizuri sana
maji.
Ndio, ndio.
Lakini pia sana nikwambie tu kwamba
kulipokea kwa nguvu na damu ya Yesu
Ndio, ndio.
bado
Ndio.
ikawe juu yetu.
nafasi ipo ya kuendelea kuwaonyesha kwamba yupo Mungu aliye hai.
Waalike watu watatu kutokea Kikatiti.
Namwalika mdogo wangu Meshaki Sifaeli Urio akiwa nyumbani,
Tukaangalia moja kwa moja kwa mabadiliko leo
Ndio, ndio.
namwalika na Ima mdogo wangu akiwa pale Kikatiti, na mama yangu mzazi Raheli na Nyalo.
inayojibia ukombozi. Biblia inasema neno kwamba
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na mahojiano hapo ukumbini na tumekutana hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Aika kutoka Singida.
Aika kutoka Singisi. Leo mtumishi wa Mungu amekamilisha ibada, ni kwa namna gani umefunguliwa?
Nimefunguliwa, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Mungu anaweza sana.
Kwa mtazamaji anayekutazama, umekuwa na changamoto kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi unazidi kurecover, unazidi kurudi katika hali yako. Hebu mweleze kidogo tu kwa ufupi mtazamaji kile ambacho kilikutokea na sasa hivi upoje? Nini kimetokea?
Mimi nilipata kama tatizo la kichaa cha mimba kwa muda mrefu, lakini baada ya kuhudhuria kwenye maombi ya Rabiel, Mungu amenifungua, amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Naam.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu aamini kwamba Mungu anaweza, anaweza sana, anaweza.
Anaweza sana. Kongamano ni tarehe 24 mpaka 27. Ni kwa namna gani umejipanga wewe na wanasingisi na familia yako?
Nimejipanga sawa sawa. Naamini kwamba Pendo Nkone atakapofika nitakuwa wa kwanza kumuona.
Tuma salamu kwa upendo. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini leo Jumamosi, na hivyo ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Priska Stefano, natokea Napoko.
Kutokea Napoko ni wapi hapa Arusha?
Msariva
Usariva kule.
chuoni seminari.
Seminari. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya kuwamaliza kabisa maadui. Ni kwa namna gani umeamini umevuka na kuwapeleka kwa maji?
Nimeamini kwamba nimevuka kwa sababu Bwana maji. Navuka kwenda hatua nyingine.
Unavuka kwenda hatua nyingine. Umejiandaa kwenye ibada ya Jumanne kuja kukalishwa kwenye nafasi yako shetani aliyekuwa ameimiliki? Waalike marafiki zako watatu ambao pia wataweza kuhudhuria kongamano la tarehe 24. Na umejiandaje wewe na familia yako kwa ujumla kutokea huko Usa River?
Nimejiandaa na nimeshawaalika.
Hebu alike kwa majina marafiki zako watatu ambao wanakutazama kupitia Ukombozi TV na 94.3 Radio.
Namwalika rafiki yangu Agape, namwalika dada yangu Azwari Peter, namwalika pia dada yangu.
Asante, ubarikiwe sana.